Info Channel. Subscribe now.
Lakini pia na ndugu zangu na waaminifu, lakini kwa mimi kuhakikishie mstahiki meya pamoja na mkurugenzi, sisi akina mama ni waaminifu sana. Sisi ni waaminifu sana. Ukiona tumechelewesha kulipa kina mama, ujue kuna baba katikati kakwapua hela za mama. Kina mama oye! Niwaombe wanawake wenzangu, hela za mkopo mweleze mzee hizi za mkopo. Sasa sisi akijizungusha mambo ya matatu, mbona utoke? Utakuwa huna hela, unafungua kikundi tena unafanya kumpa. Sasa unakuwa umeharibu utaratibu wa rejesho. Maana sisi akina mama huwa hatupendi kuzungukwa na mtu ambaye hana furaha, si ndio? Unataka baba ana furaha, unataka mtoto ana furaha, kila mtu kuzunguka unatamani awe na. Na ndio maana wakati mwingine tunatoa furaha zetu nyingi kubwa kwa watu wanaotuzunguka, mpaka sasa wakati mwingine tunajinyima furaha sisi wenyewe. Kwa sababu ikija stress ya kurudisha mkopo au kurudisha rejesho, baba hutamuona. Tena atakuta majina yote. Mimi nilikwambia. Haya mbona kijinga jinga hayo? Katika hela alishachukua. Kwa hiyo niwaombe sana wanawake wenzangu, tukifika tuwasaidie pia kuelimisha kina baba kwamba hizi pesa ni pesa mbegu. Mheshimiwa Rais ametupa pesa mbegu, tunakuja kuipanda, ikiota tunachuma, tunarejesha, wapewe wanawake wenzetu. Najua leo vikundi kuna mwingine watapata milioni 10, wengine milioni ngapi. Tunatamani mfike baadaye tutengeneze mamilionea na mabilionea kutoka kwenu. Hata mfike mahala kwamba sisi kikundi tunataka kufungua benki. Tunataka kufungua benki tupunguze mlolongo wa watu wanaokopa kwa mkurugenzi. Ni mawazo, kila wazo linawezekana. Na mimi niwaambieni kwa umoja huu mtafika mbali. Kwa umoja huu mtafika mbali ndugu zangu, hakuna jitihada inayopotea. Nyinyi ni mashahidi. Ukiamua kubadilika na ukafanya kazi kwa kujituma, mafanikio ni rafiki yako namba moja. Lakini ndugu zangu, ukaamua kwamba sasa nipite pale soko la Tandika, nianzie duka la kwanza kununua kitambaa cha kwanza mpaka cha duka la mwisho, wewe utaendelea kuishi maisha hayo hayo, utakuja kulaumu watu, watu wanapiga hatua, wewe utafikiri kama vile hakutakusaidia chochote. Kwa hiyo niwaombe sana kwa miradi ambayo mmeiandikia, mwende mkajitahidi, Mwenyezi Mungu akawasimamie, lakini mkashikamane ili basi muweze kuzalisha tena na tena. Na mjiwekee malengo. Sisi kwenye kikundi chetu ndani ya miezi 6 tumemaliza, tunakwenda kupewa nyingine. Kwa sababu ni spidi yenu tu. Ukilipa mwezi mmoja sisi tunakupa pesa. Maana yake pesa zipo. Kwa mkikaa mkijikongoja mtaji hautakuwa. Lakini ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Nani dunia hii anakupa mtaji wa bure? Ni serikali pekee. Ni serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi yenye sera za kijamaa kwamba twende pamoja. Mimi kubwa naloomba kwa ndugu zangu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili utaratibu huu uendelee. Kama mama akatufanyia wema huu, wema ambao anataka kutoka kwetu ni kutuona sisi tunastawi, tunaendelea. Ndio wema anaotaka kutoka kwetu. Na sisi viongozi wa Temeke, mimi pamoja na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa meya, lakini pia na wataalamu wote wakiongozwa na mkurugenzi, fahari yetu ni kuona ninyi mnapiga hatua. Hiyo ndio fahari yetu. Leo furaha tulionayo ni kuona tumewapatia mafunzo, sasa wanakwenda kufanya biashara. Maana yake biashara hii, hela hii itarudi kama ambavyo tunachukua shuru mbalimbali kutoka kwa wenzenu. Ndugu zangu, najua nitasema mengi sana, lakini wenzangu wameyasema pia mengi. Mimi ninaloliomba kutoka kwenu, tutambue fedha hii ukikaa nayo umemfanyia choyo mwenzako.
Na siku zote tunaamini roho mbaya haijengi, lakini kama tumefanya kwa roho ya rahimu, tumekuiteni, tumekupeni pesa, basi nanyi mkatumie kwa uzuri, ili basi ziweze kurudi na wengine waweze kupata. Lakini pia tuendelee kuhamasisha vijana wetu. Leo mama wewe umepata, kama sisi vijana wako. Leo umeona raha hapo, vijana wamekuja hapa, watu wadogo kabisa wamekuja na mawazo yao. Hawa wangesubiri ajira, wengine hata miaka miwili mtaani nao wanalalamika. Lakini tuambie vijana wenye taaluma mbalimbali wajiunge kwenye kikundi, waje wachukue pesa wakatengeneze ajira na fursa kwa vijana wenzao. Nchi hii bado ni kubwa mno, nchi hii bado inahitaji vitu vingi mno, na vingi tutapata kutoka kwenu. Ndugu zangu, niwashukuru sana, niwashukuru sana Wanatemeke, na mimi kwa kweli nitaungana na viongozi wenzangu. Na mimi sasa, bahati nzuri au bahati mbaya, nikatamani kurugenzi, najua vikundi viko vingi, nitakuwa nafanya sampling at least kila mwezi na kikundi kimoja, sitakupa taarifa. Nimeona hapa kuna vikundi vya chakula. Ninyi nione mnapika chakula gani? Je, mnapika chakula chenye kujenga afya? Nimeona hapa kuna watu watakwenda kufanya kusafisha mashine. Je, tuone hizo mashine zinatatua changamoto huko? Lakini kwa umoja wetu huu pia niwasisitize ndugu zangu, ni lazima tuwe na Temeke safi, ni lazima tuwe na mji msafi. Hicho ndio pia naombeni kutoka kwenu. Msifikiri mji msafi ni lazima mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mbunge, meya ndio tusafishe. Huko mliko ndugu zangu, niwaombe sana, kila mmoja wetu kwa ndani ya familia yake, kwenye mtaa wake, aanze kuwajibika na swala la usafi. Hivi kweli akina mama wenzangu, tunataka tutambulike kwamba Temeke kuchafu ndio kweli iwe lebo yetu, iwe nembo yetu. Kuna mtu anapenda usafi hapa? Kuna mtu anapenda uchafu? Kila mmoja hapo ukimwona ametoka asubuhi kaja hapa amejipaka. Basi niwaombe sana, niwaombe sana kwenye hizi shughuli zetu ambazo tunakwenda kuzifanya. Najua tutazalisha uchafu, naomba tukafanye usafi kwenye maeneo yetu.
Okay, naanza. Sawa, angalia kule. Kwa jina naitwa Clara Josephat Sanga, ni mwenyekiti na mwanzilishi wa kikundi cha Imalilo Nutrition Educators ambacho kiko manispaa ya Temeke kutoa elimu ya lishe katika hospitali zake zote za serikali na zisizo za kiserikali. Lakini vile vile ni waandaaji wa lishe kutokana na uhitaji wa makundi mbalimbali katika jamii zetu. Tunaandaa vyakula mbalimbali kwa ajili ya wajawazito, wagonjwa, watoto na kadhalika. Lakini leo hii tuko hapa karibu na manispaa ya Temeke kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali yanayohusu biashara, yanayohusu urasilishaji wa biashara, lakini vile vile elimu ya ujasiriamali kwa ujumla, ili kwa wale wachache ambao wamebahatika kupata fursa hii ya kupata mkopo usio na riba wa 10% za mapato ya manispaa, wanapopewa hizi pesa waende wakazitumie ipasavyo, lakini iwe ni rahisi kufanya marejesho, kwa sababu bila marejesho itakuwa ni mwisho wa fursa hii kwa wengine. Kwa hiyo tunashukuru sana manispaa ya Temeke, lakini vile vile zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kuna nafasi na wajibu wa kutusaidia kama wanawake, vijana na kundi la walemavu kupata au kunufaika na keki ya Tanzania. Tunashukuru sana, Mungu azidi kumbariki, na tunaahidi kama vijana, kama wanawake, kama kundi la walemavu wengineo, hiyo pesa ambayo itatoka itaweza kutusaidia kujiimarisha kisiasa, kiuchumi na kijamii, lakini vile vile itatupa fursa nyingine ya kuendelea kutengeneza ajira, kwa sababu sisi kama Imalilo Nutrition Educators tulikuwa tuna mtaji mdogo, lakini kutokana na hii pasenti ambayo tutapata asilimia kadhaa zitatusaidia katika kujiimarisha, na kama tulikuwa tunasambaza bidhaa chache zitatusaidia kusambaza zaidi, hata ikiwezekana hospitali zote za manispaa ya Temeke. Tunashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Christopher Laurent Mjema, ni mwenyekiti wa kikundi cha Taifa Kwanza Group. Tulifanikiwa kukutana vijana 10, wanaume 8, wanawake wasichana 2.
Katika kikundi hiko tuliomba mkopo wa milioni 40 na laki 5. Tulifanikiwa kununua pikipiki 17 na bajaji moja. Mpaka sasa hivi katika mkopo huo tumenufaika na mtaji umeongezeka mpaka kufikia milioni 68, milioni 70 kasoro milioni 2, milioni 68. Na pia tumewanufaisha vijana wenzetu, tumeajiri vijana takribani 9. Wasichana watatu, wanaume watatu ambao ni mafundi pamoja na walinzi watatu. Pia vile vile tumefanikiwa kufungua matawi mawili, Gongo la Mboto pamoja na Chanika, ikianganika na ofisi ambayo ni kuu ipo Temeke mtaa wa Mkumba. Pia vile vile mwaka huu tumejipanga, mwaka huu mpaka mwezi wa 7 tumejipanga kumalizia mkopo wetu ambao tulisaidiwa kupatiwa na halmashauri ya manispaa ya Temeke.
Naam, kwa majina naitwa Thomas Richard Ngelela, ni mwenyekiti wa kikundi cha Jamii Partners Group kinachopatikana kata ya Mibulani, halmashauri ya manispaa ya Temeke. Sisi ni kikundi cha vijana ambao ni madaktari ambao tuliorganize kwa ajili ya kuanzisha mradi wa kituo cha afya ambao mradi utakuwepo pale mtaa wa Kekobola. Kabla ya yote haya, nilikuwa napenda kutoa shukrani za kipekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipofika. Maana kikundi chetu tumeanza hivi ni muda mrefu sasa, tumekuwa tukipambana hiki kitu kwa muda mrefu sasa. Sasa mpaka hii hatua iliyofikia, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha jambo kama hili kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa kuweza kupata mkopo ambao hauna riba, ambapo utatuwezesha kujikwamua kiuchumi. Naam.
Kwa namna gani sasa mkopo huu unaenda kuwa tija kwenu na hatimaye nyinyi, yani unaleta fursa gani, utakuwa na tija gani kwenu?
Okay. Huu mkopo kwetu utakuwa na tija kubwa sana. Kitu cha kwanza, huu mkopo hauna riba. Mkopo utauchukua, utakuja urejeshe kama ambavyo ulivyo. Kwa hiyo tija kubwa ambayo itakayokuja kwetu sisi ni kutuletea fursa ya kuweza kuanzisha kituo chetu cha afya ambapo tutafanya biashara, itatusaidia kujikwamua kiuchumi, na ile pesa tutairejesha ili watu wengine wapate fursa ya kuikopa hiyo pesa kwa ajili ya kuanzisha miradi mingine.
Je, ajira mtajiajiri wenyewe au kuna wengine
Na hapana, tutaajiri watu wengi sana. Tutaajiri watu wengi sana maanake sisi kwa kikundi chetu tupo watu 6 ambao ni mchanganyiko wa madaktari, famasia, manesi, wataalamu wa maabara. Kwa hiyo lazima tutahitaji watu wengine ambao tutahitaji radiographer, nurses wengine, wataalamu wa maabara wengine, madaktari wengine, kuna walinzi, wafanye usafi. Kwa hiyo yani tutaajiri watu wengi, watu wa kada tofauti tofauti ambao wote tutasaidizana kwenye kukiendesha hicho kituo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.